Na siku nzuri na hafla ya kuweka makubaliano ya awali ya mashirikiano kati ya jimbo la Shanxi kule China pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Awali tulichokisaini leo ni intention to cooperation, ambayo kwa Kiswahili ni kama hatua za awali za kuonesha makubaliano ya kuanza process za mashirikiano. Baada ya hii intention, kitakachofuata ni MOU, kwa maana kwamba ni Memorandum of Understanding, ambayo ni document ya kisheria ambayo inapaswa kwanza iwe vetted na mwanasheria mkuu wa serikali, halafu baada ya hapo atakapokuwa ameridhia ndipo tutakuja kwenye round step ya kusaini sasa makubaliano ya mashirikiano kati ya jimbo la Shanxi kule China pamoja na Tanzania pamoja na Dar es Salaam. Kwa nini tumefikia makubaliano haya? Dar es Salaam ni jiji linalokuwa na limekisiwa kwamba ifikapo mwaka 2030 litakuwa ni moja ya metropolitan cities katika Afrika. Katika Afrika inakisiwa kwamba tutakuwa na metropolitan cities 7, na katika 7 mji mmoja unaitwa Dar es Salaam. Na kwa mantiki hiyo, kwa sababu Dar es Salaam limekuwa ni lango la kibiashara, imekuwa ni senta ya kidiplomasia na imekuwa ni jiji la kiuchumi, ndio maana tumeona ni muhimu kuendelea kutanua wigo. Kama ambavyo mtakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ziara kubwa sana kule China ambayo ilikuwa ni state visit. Hizi visits ziko za aina nyingi. Kwanza kuna official visit, lakini kuna state visit, lakini vile vile kuna visit zingine. State visit ni visit kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliifanya. Na kwa mantiki hiyo leo tumepokea wageni wasiopungua 30 delegates kutoka Shanxi, jimbo la Shanxi, ambao wote wamekuja kwa ajili sasa ya kutueleza kwamba wapo tayari kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Na jambo tulilofanya leo ni kuhakikisha tunakuwa na private sector, tunakuwa na TIC, tunakuwa pia na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwepo mamea. Lengo ni kuwaeleza kwamba sasa kuna fursa zinazofunguka za makubaliano na mashirikiano kati ya Dar es Salaam na Shanxi Province. Shanxi Province kwa kifupi ni kama ndio makao makuu ya China. Kama tunavyosema Dodoma, basi Shanxi ndio ni kama Dodoma ya China. Lakini pia ndio mji anakotoka rais wa China wa sasa. Na kwa mantiki hiyo, maana yake ni kwamba ni mji muhimu sana kushirikiana nao, lakini zaidi pia kwa potentiality yake ni muhimu sana pia Dar es Salaam wakachukua knowledge, waka acquire skills na mashirikiano mengine kule Shanxi, na Shanxi vile vile kuja hapa. Kwa tuna expect pia kutakuwa kuna wimbi kubwa la viwanda vingi, lakini kutakuwa kuna wimbi kubwa pia la wafanyabiashara wakubwa kutoka China kuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kwa mantikio tunategemea sasa fursa nyingi za kiuchumi zitafunguka, na hii yote mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, sasa tunatii lile agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba tunafungua mikoa yetu ili iendelee kuwa muhimu na kukua na kustawi kwa maslahi ya wa Dar es Salaam wote. Leo tumeonyesha manake kwenye MOU sasa ambayo tutakuja kusign na ambayo itakuwa imekuwa vetted na mwanasheria mkuu wa serikali, itaeleza maeneo yote ya mashirikiano yakiwemo maeneo ya mining, ikiwemo maeneo ya agriculture, ikiwemo maeneo ya elimu, ikiwemo maeneo ya sekta afya, ikiwemo sekta za infrastructures, sekta za viwanda, sekta za biashara na sekta ya tourism pia. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tutaonyesha ushirikiano na wenzetu wataonyesha ushirikiano. MOU ni mpaka pale mwanasheria mkuu wa serikali atakapokuwa amekwisha vet mambo yote na kutusaidia kutuguide. Mtakumbuka kwamba sisi viongozi wa mkoa na mkoa wetu wa Dar es Salaam upo chini ya wizara ya TAMISEMI, na kwa mantikio pia viongozi wetu pale juu, manake na wao watakapokuwa wamekwisha kaa sasa na kuangalia ile MOU, tutawapa tena taarifa kama ambavyo tumewapa leo kuhusiana sasa na hatua ya pili ya kuingia kwenye makubaliano.
It's a great pleasure to attend the China-Tanzania Business Exchange meeting under the theme of Shape the Opportunities of the Silk Road and Create a Better Future.
非常有幸参加今天的会晤，希望我们有一个好的结果。
I'm also delighted to be witnessing the letter of intent signing ceremony Between Shaanxi Province and the letter of intent signing ceremony between Shaanxi Province of the People's Republic of China and Dar es Salaam region of the United Republic of Tanzania on the developing sister provincial relationship. China and Tanzania have enjoyed a time-tested and rock-solid friendship. We bear in mind that our friendship is forged and nurtured by our founding fathers like Chairman Mao Zedong, Premier Zhou Enlai, and the late President Mwalimu Nyerere. I just take this as the several of the examples, and we are looking forward to further cooperation.